Ndekele, mzima mpenzi wangu?
Niambie. Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa. Ndekele, unajua mtu anakunyima kula lakini hakunyimi maneno. Kuna maneno nayasikia humu mtaani, sijui ni ya kweli haya.
Maneno gani hayo tena?
Kuna mtu kaja kanambia kuwa wewe unatembea na Kaijage.
Kaijage? Nimekumbuka. Bila shaka wewe ni Makusanya. Alitukuta pale tukiwa tumesimama. Yule kaka alikuwa anauzia tu njia kuelekea kisimani, nami nilikuwa namuelekeza kwa sababu yeye ni mgeni hapa.
Basi sawa. Kwa hiyo unataka uniambie wewe kabisa utembee na Kaijage?
Hamna chochote kinachoendelea mimi na Kaijage. Ila mpenzi wangu, wewe ni mwanaume gani anaweza kushinda wewe jamani? Hapa kijijini sijaona ninavyokupenda mwenyewe.
Toto huyo. Kwanza nilitaka nishangae. Huyu Kaijage ana uzuri gani wa kunizidi mimi? Ana uzuri gani wa kunizidi mimi? Ana pamba gani za kunizidi mimi? Eh? Handsome boy wenye hiki kijiji. Mimi nakupenda. Tena nakupenda zaidi. Sawa eh? Au analinga kwa sababu katoka Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam mwenyewe anapajua vizuri. Tena pale kuna duka la simenti linaitwa Kariakoo lile nalijua vizuri sana. Nimeuza sana pale. Sasa nikwambie mpenzi wangu, wewe mimi nakuamini. Sawa? Yaani hapa ndo nimekuamini kabisa. 100%. Wewe ni wa kwangu bwana.
Unasikia Shomacho? Wewe ni mwanaume ambaye unanifikisha pale ninapopataka. Hapa mwanaume sijaona mwanaume yoyote anaweza kufikia na kunifikisha ninapopataka.
We, acha bwana.
Kweli kabisa.
Hebu ngoja kwanza nicheke. Kwanza unaelekea huko, unaelekea huko?
Naelekea huku.
Unaelekea huko. Basi nikusindikize.
Sawa kipenzi changu.
Au tubaki hapa hapa?
Sawa, tuondoke.
Basi tuondoke.
Samba.
Na bwana Konda.
Una masia. Wasia. Nibe. Ish. Yeah. Urantema. Isi. U. U. O. U. Kuma. Eh. U. Wa. Ya. Ya. Huwa ya. Mantetea. Ya mia mesiama. Nasia. Yama. Ah, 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 kama. Weka kunako. Weka, weka kunako.
Wapi?
Weka. Weka kunako.
Ndumbukiza humu.
Fuchika, fuchika. Fuchika. Samba. Samba.
Naam bwana Kondo.
Samba. Chika. Chika. Amasia. Acha yangu. Acha.
Acha. Mama. Gusa. Gusa.
Hi? Akuumi.
Kakojoe. Kojoa.
Hapa hapa.
Kojoa.
Ngoja masiara wala.
Kojoa Sam.
Ngoja, ngoja. Wow. Yaani leo mwendo wa bakola kama kagere. Bwana Kondo. Hi? Hapo mwendo wa bakola hapa kama kagere. Nimevumilia muda mrefu.
Sam. Tia akilini mwako. Nimekuponyesha kwa sababu hii
Moja.
Hii.
Moja.
Hii. Ngapi?
Moja.
Samba. Nani kakufanyia tatizo lako?
Namjua.
Nani? Ama Samba.
Zengo. Zengo.
Samba.
Namkumbuka vizuri.
Sam.
Na
Jambo hili
moja moja.
fanya kama tulivyokubaliana.
Yaani nakwambiaje? Sasa kazi yangu ndo naenda kuifanya vizuri. Yaani unaona lile jua? Umeliona lile jua? Na kwa pia kesho asubuhi alioni. Asante. Ila nakwambia tena kwa mara nyingine narudia. Yes ameanza. Mimi namaliza. Jua lile pale nakwambia la asubuhi alioni labda kama kaburi mtu akizikwa linafufuka.
Pili, mbona una furaha hivi?
Yaani wewe hujui tu, yaani nina furaha hapa. Muda sio mrefu napelekwa Dar.
Unaenda kwa nani?
Kaijege.
Mbona Ndikeleli naye anayejua atapelekwa daa?
Hizo habari nani kakwambia wewe?
Watu watakunyima chakula, sio na maneno.
Wana kijiji nao wamezidi. Hayo maneno tu, ila taarifa sio za kweli.
Kwa sio za kweli hizi taarifa. Sio kwa mnadanganywa.
Ha?
Maana huyu yule anataka kuolewa, huyu anataka kuolewa.
Labda huyo ndekelewe, sijui ndekelewe. Lakini mi hapa ndo mzee kafika yani. Ndo naenda mjini.
Eh? Wacha. Huko mjini ndo kufanya nini?
He? Naenda kuolewa.
Kuolewa tu.
Na sio kuolewa, yani kasema ananipeleka kuigiza. Si unajua mimi nina kipaji cha kuigiza, ananipeleka kwa wasanii.
Najua.
Ananipeleka wasanii wakubwa wakubwa wale, si unajua kina Wema, kina JB, yani hey, naenda na mimi kuwa msanii mkubwa.
Shoga wangu, kufanikiwa usinisahau.
He?
Niko huku huku kijijini, usinisahau.
Sasa mimi nikusahau wewe ndugu wangu.
Eh?
Naanzaje kwa mfano?
Na kweli. Yaani usinisahau.
Mimi siwezi nikakusahau. Tena nikija nitakuletea misaada.
Eh?
Sasa mbona tunapigana?
Unanishikia nini?
Sasa kwani mtu akikugusa kuna ubaya?
Unanijua kwanza? Au unajua mtu kichwani kwake ana mambo gani hadi umeniona tu shobo na nigusagusa?
Ndio shida wanawake wa vijijini.
Tena shika adabu yako, iwe mwanzo na mwisho.
Hiyo ndio shida ya wanawake wa vijijini.
Na wewe wa mjini unatuletea ushamba wako hapa, habari zako zote tunazo. Mshamba nini wewe?
Kasharibu na siku yangu tayari. Aswi niendelee kwenda. Katokea wapi na nuksi zake zimejaa tu. Kumgusa tu anakutia kibao. Hata ajui unamsimamishia nini. Kwa bwana ndugu yangu Kaveto, una wazo la kutafuta mwanamke mwingine hapa kijijini ukaoa?
Ndugu yangu Kaijage, yaani usije ukanikumbusha hicho kidonda, maana bado hakijapona. Yaani kwa matukio alionifanyia yule shemeji yako Ndiku, sitamani tena kufikiria swala hilo.
Sasa ndugu yangu, utaisha ya maisha mpaka lini? Maana toka nimekuja hapa, toka ulivyoniambia sakata la shemeji yako, eti shemeji yako, shemeji yangu mimi, naona kazi zako haziendi. Yaani umekuwa ni mtu wa kurudi nyuma. Mashambani uendi, unakula kwa mamalishe. Yaani umekuwa tafulani, nguo yani hazijafu. Sasa utaisha ya maisha mpaka lini? Maana kama taraka ushatoa zote tatu ndugu yangu. Bora ingekuwa moja ukasema na labda kuna suluhu itakuja. Lakini umetoa zote tatu, ina maana kwamba ni mtu ambaye humtaki. Fanya maamuzi ndugu yangu, bado hujachelewa.
Ni kweli unachoniambia, lakini bado sana. Fanyia mwanangu. Acha tu. Vipi? Mbona upokee simu? Unapigiwa simu sana hapo nakuona.
Hii simu nashindwa kuipokea kwa sababu kule mjini mimi wanakopeshaga pesa. Sawa. Hii simu inayoita ni miongoni mwa watu wanaotaka niwakopeshe pesa. Sasa niko huku, utakuwa usumbufu nikimwambia sina ataona namkatalia. Kwa ni bora nisipokee tu.
Oh. Na maana kumbe wewe ukiwa mjini huko unakopesha sana pesa eh?
Ndugu yangu, ukisikia nakwambia niko vizuri, niko vizuri, nimejiandaa. Uzee wangu mimi nimeuandaa tayari. Mambo si milioni 1, si milioni 5, 300,000, 400,000, kawaida.
Wangu mjini. We mjini kupelekwa wewe. Ai, sura chafu nakwambia ndugu yangu, sura chafu ndugu yangu.
Mbea yupo ndo mengi.
Na mimi ndugu yangu naenda mjini shoga. Ai, umeniona? Shoga yangu umeniona?
Nakwambia.
Ai, naringa sasa hivi natamba.
We acha tu, haina mbambamba.
Kwenye taasisi hizi mbalimbali nipo. Si unajua klabu ya Simba?
Hivyo na huwa napata kuisikiaga tu sikana kwamba labda niliona nisikie sana kwenye redio.
Ewa. Sasa kwenye klabu ya Simba pale, mimi ni mtu mzito. Ni kigogo miongoni mwa vigogo walioko pale.
Wewe.
Mimi pale kwenye usajili ambao umefanyika dirisha dogo, simu ambao tumemaliza.
Ndio.
Kuna wachezaji wameingia, Swipa au Marijobe na Fred Funga Funga.
Ndio. Ndio.
Pale mimi kuna hela yangu nimeweka.
Ah?
Yaani wale wasingefika Simba bila mimi. Kwa hiyo mimi na David hivi, akikwama si mmoja tu, anajua kwa ndugu yangu pako vizuri. Sio, umeelewa?
Basi kama ni hivyo inawezekana kapata kidogo neema. Kabla hujaondoka hapa naweza nikapata hata 50,000. Nakopesha na mimi bwana.
Nakuelewa?
Ndio.
Nakuelewa vizuri. Ila sio kwa kipindi hiki. Kwa nini nikwambia hivyo? Kwa sababu mimi pesa sio kama natembea nazo. Ukisikia nina pesa sio kwamba ziko mfukoni au ziko kwenye begi.
Ndio.
Hapana. Mimi pesa ziko kwenye ATM. Ziko kwenye ATM.
ATM? ATM ndo nini? Hebu tufahamishane vizuri kwanza.
ATM ni mashine maalum inawekwa nje ya benki kuondoa usumbufu kwa wale ambao wanataka kufanya mambo haraka.
Ndio.
Kama hutaki kuingia ndani, pale nje kuna kuwepo na hiyo mashine. Unaingiza kadi yako, unaandika tarakimu za hela unayotaka na pesa na password, mzigo unatoka. Milioni 2, 3 tia kwenye bahasha.
Kweli uko mjini.
Kwa hiyo unachanja na kadi. Mambo ya kutembea na pesa ya kizamani bwana. Kutia hela kwenye soksi. Ah, zamani hiyo. Funga hela tu hapa. Sasa hivi kidigitali tu ndugu yangu. Sema lakini kingine nje na hiyo 50,000. Mimi pale nyumbani na gari hizo tatu za kutembelea.
Ndio.
Nje na hizo ambazo ziko barabarani za kuleta hela, za kutembelea tu mimi kama mimi. Sasa katika zile gari tatu, mbili ndo nazotumia sana, ila moja situmii. Sasa nitakaporudi kwa wakati mwingine, hilo gari ambalo silitumii ni kuahidi itakuwa zawadi yako. Na wewe ukatembelee.
We. Ndugu yangu umefikia huko?
Unaonekana wewe umetoboa wewe maisha wewe. Ni wewe sio mtu gari unipa mimi gari.
Umesunda shoga yangu mjini upelekwe wapi mjini ndio unakaa hapa shoga yangu.
Muonyeshe huyo shoga yangu. Muonyeshe vitu vyako. Muonyeshe.
Wewe unajua
Muonyeshe dada. Hivyo hivyo. Muonyeshe. Muonyeshe. Mambo ya pwani haya. Onyeshe dada. Mkamue. Muonyeshe. Onyesha kabisa dada. Asikushinde nguvu shoga yangu. Piga huyo. Piga. Shoga yangu piga. Wewe piga huyo, usiniaibishe shoga yangu. Piga, onyesha ubebe mme shoga yangu. Piga huyo. Piga. Piga huyo. Piga shoga yangu piga. Ah, shoga yangu piga.
Ndugu yangu, nilikuwa sipokee simu yako kwa sababu niko kwenye kikao cha mirathi. Ndio maana nimeshindwa kupokea kwa wakati. Nakuelewa ndugu yangu, nakuelewa. Simu yako nishapata mteja. Na leo jioni ananimalizia hela kwa sababu kashanipa hela nusu. Na kuhusu nguo zako kaka, nakuletea. Nikirudi tu nisubiri siku mbili tatu hizi namalizia swala la msiba la mirathi. Sio unajua nimekuja kwenye matatizo ndugu yangu, siwezi kukurupuka kurudi chapo hivyo kama unafikiria. Ila kwa sababu ni mali yako nakuletea, ziko vizuri nazitunza. Kama utasema pesa nikutumie leo jioni au kesho asubuhi sawa. Kama utasema nije nayo pia vizuri. Kwa sababu siku ngapi hivi narudi. Sawa ndugu yangu, haina shida. Umenistiri kaka, umenistiri. Nguo zako bado ziko vizuri na begi lako liko vizuri nalilinda kweli. Kwa ondoa shaka ndugu yangu. Umeniheshimisha huko kijijini kaka, umeniheshimisha, nimeonekana mtu wa maana. Kila anayeniona anaona kwamba nimetoka mjini niko vizuri. Kaka bwana, we vumilia tu siku ngapi hizi nakuja kaka. Haina shida kaka. Ondoa shaka, ondoa shaka. Basi mimi nikutakia mchana mwema na jioni njema. Basi sawa.
Kijijini hapa lazima nitambe. Gari.
Samahani bwana ndugu yangu kwa kuacha mwenyewe.
Ndio bwana.
Hii simu ya pili sio ya kukopesha hela.
Ndio.
Hii simu mimi na biashara nafanya. Kwa hapa nilikuwa nimeagiza mzigo kutoka China.
Ndio.
Makontena matatu. Ndio alikuwa ananipa taarifa kwamba mzigo ushafika bandarini. Sasa ndio nilikuwa natoa taratibu jinsi gani ya kuleta ili uingie ofisini vijana waendelee na kazi. Kwa hiyo mimi siku chache hizi zilizobaki hapo unaweza ukashangaa nimeshapepea nishaondoka.
Basi itabidi kama vile nahisi kama vile tuende wote huku. Maana unajua huku umeniambia kuhusu swala la gari hapo umenichanganya.
Ndugu yangu kuwa mpole wewe. Ukienda mjini mashamba utamwachia nani? Angalia ndugu yangu. Mashamba ya mipunga utamwachia.